Mamia ya waombolezaji wakiongozwa na wachungaji zaidi ya 20 wameshiriki mazishi ya aliyekuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana, ambayo kwa sasa ni Wizara ya Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, awamu ya 4 ya uongozi wa Rais Jakaya Kikwete, Edne Mangesho. Wachungaji hao zaidi ya 20 walioshiriki katika ibada ya marehemu Edne ni wachungaji kutoka Dayosisi ya Kaskazini na Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Edne ambaye alifariki dunia Aprili 30 katika hospitali ya Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu ya saratani amezikwa katika kijiji cha Kondeni, kata ya Mwika Kaskazini, wilaya ya Moshi, na waombolezaji hao wakielezea mchango wake mkubwa katika taifa ambao utabaki kuwa alama kwa kizazi cha sasa na vijavyo. Akimzungumza wakati wa ibada ya mazishi, msaidizi wa askofu Dayosisi ya Mashariki na Pwani KKKT, Mchungaji Chedieli Luiza amesema marehemu Edne alikuwa na mchango mkubwa katika taifa hili katika utumishi wake serikalini pamoja na kanisa, ambapo amesema alikuwa na nidhamu na uaminifu katika kutekeleza majukumu ya kiuongozi.
Mama yetu Edne Mangesho, nafasi yake kubwa ya mwisho kanisani ambayo tunaikumbuka, alikuwa ni mjumbe wa Baraza la Maadili na Uongozi, baraza ambalo ndilo linaloamua mambo yote ya uongozi katika dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani. Nilipenda niliweke hili vizuri kwa sababu niliona kama halijazungumzwa pa kutosha. Na baraza hilo lina wajumbe 7. Na mimi nafahamu kabla ya kuingia kwenye hilo baraza lazima watu wajiridhishe kwa vitu vingi, sio kwa shule, lakini hata kwa kufunga na kuomba. Huyu mama alikuwepo huko. Ukiona mambo yote ya uongozi, huwi kiongozi bila yeye kuulizwa. Kwa hiyo kama ni kiongozi wa sehemu yoyote, Mama Edne Mangesho ana historia ya maisha yako. Kwa hiyo amelala mama ambaye ni muhimu sana, lakini sikuwahi kusikia katika maisha yangu amevujisha siri yoyote ya kanisa.
Akimzungumzia marehemu Edne, msaidizi wa askofu Dayosisi ya Kaskazini, Mchungaji Deogratias Msanya amesema marehemu Edne ameacha alama ambazo hazitafutika kamwe kutokana na mambo mengi aliyoyafanya katika taifa hili, hasa katika kutumia taaluma zake mambo ya kiuchumi kuwainua wengine.
Ndugu zangu, kuanza mwendo ni jambo moja, kumaliza mwendo ni jambo la msingi zaidi. Na tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mama amemaliza mwendo salama. Na kupitia ujumbe huu Mungu anapenda kuzungumza nasi kwamba tuige imani ya mama. Wiki moja kabla ya kifo chake bado alikuwa anatangaza habari za Yesu. Na hata baba amesema hapa kwamba alisema sitakufa bali nitaishi. Na Yesu alizungumza akasema yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa mama alikuwa anazungumza hilo kwa jinsi ya rohoni kwamba yeye akifa hatatengwa na Mungu, atakuwa anaishi maana anamwamini Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa na iwe sala yako na iwe sala yangu kwamba Yesu niwezeshe nimalize mwendo salama. Kwa sababu kuanza mwendo, ndugu zangu, ni jambo moja, kumaliza mwendo ni jambo jingine. Na ahimidiwe Mungu aliyemwezesha mama huyu kumaliza mwendo salama.
Awali akisoma wasifu wa marehemu Sialimo, amesema marehemu Edne alihudumu katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo Wizara ya Viwanda kama mchumi, na alipanda katika madaraja mbalimbali kuanzia mwaka 1975 hadi mwaka 1998 na baadaye kuteuliwa na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana, ambayo kwa sasa ni Wizara ya Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, mpaka alipostaafu mwaka 2012.
Mnamo mwaka 1978 Edne Ernest Mangesho alipandishwa nafasi yake ya kazi kutoka mchumi daraja la tatu na kuwa mchumi daraja la pili, kazi aliyoifanya mpaka mwaka 1981. Mnamo mwaka 1981, Edne Ernest Mangesho alipandishwa nafasi yake ya kazi kutoka mchumi daraja la pili na kuwa mchumi daraja la kwanza, kazi aliyoifanya mpaka mwaka 1987. Mnamo mwaka 1987, Edne Ernest Mangesho alipandishwa nafasi yake ya kazi kutoka mchumi daraja la kwanza na kuwa mchumi mwandamizi, kazi aliyoifanya mpaka mwaka 1990. Mnamo mwezi wa 12 mwaka 2006, Edne Ernest Mangesho aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, wakati huo kushika nafasi ya Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana, ambayo kwa sasa ikitambulika kama Wizara ya Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, nafasi aliyoifanya mpaka mwaka 2012 alipostaafu rasmi utumishi serikalini.
Marehemu Edne ameacha watoto watano wa kiume na wajukuu 10.